Timu ya mpira ya Yanga imezindua jezi zake ambazo zitakuwa zikitumika katika mechi za kimataifa. Hakika Yanga imepiga hatua kubwa sana tena kimchezo kwa kitendo hiki tu cha uzinduzi wa jezi mpya ambazo wataenda kuingiza pesa nyingi sana kwa wadhamini wenza ambao wameongezeka. Licha ya kuwa SportPesa ataendelea kuwa mdhamini mkuu, lakini bado Yanga wataingiza zaidi ya bilioni 1.5 kupitia jezi zao hizi mpya zitakazokuwa zikitumika kwenye mechi za nje, yani za kimataifa. Hakika mbunifu wa Yanga Shelia Ngoi ni mtaalamu kweli, tena ni mtaalamu haswa wa nyanja za ubunifu, tena ubunifu wa jezi. Na kwa jezi hizi hakika ametisha sana, hakika ya ametisha sana. Jezi zake ni nzuri na kupita maelezo. Katika ufafanuzi wake wa jezi hizo, Ngoi amesema kuwa kwa upande wa pembeni imechorwa alama ya nembo ya taifa, yani bendera ya Tanzania. Hii ni kwa ajili ya kulitangaza taifa letu ya Tanzania na kupeperusha bendera ya taifa ya Tanzania. Lakini pia Ngoi amesema kuwa nembo hiyo itarepresent kuwa Yanga inatoka katika nchi ya Tanzania. Lakini jezi hizo ambazo zitatumika kwenye mechi za kimataifa, jezi hiyo ukisoma maandishi yake kwa mstari utaona yameandikwa Young African Confederation Cup. Lakini ukitazama pia kwa mstari zinaingiliana, na hivyo mwisho wa siku inakuwa kama vile compass ambayo inaonyesha direction ya north, east, west na south. Amesema Ngoi maneno yote hayo, kisha mbunifu huyo wa klabu ya Yanga ameisifia na kueleza ubora wa klabu hiyo. Tutakupa kila kitu ambacho kinaendelea juu ya klabu ya Yanga na habari zingine zote ambazo zitakuwa zikiendelea za michezo na vitu vingine. Nikukumbushe tu, unaomba usubscribe, like, pia comment, lakini pia usiache kubonyeza alama ya kengele. Utakuwa ni mtu wa kwanza kupata habari zetu zote ambazo zitatufikia. Mimi ni Rajab Kanoni, mpaka wakati mwingine.